Mzungu amepiga picha kwa simu yangu, passport yangu kwa nini?
Amepiga picha kwa nini?
Wewe unadhani anaweza kuwa amepiga kwa sababu gani?
Na unasema ndani ya flight alikubuyia nini chakula?
Sasa ukinunulia mtu chakula cha 20 CR, kwani ni pesa mingi?
Ai, si hiyo ni 600, ni pesa mingi bado.
Hata kama ni 600 mama, sasa ndo unapiga passport nayo.
Amepiga nini place ya exit yako,
Amefungua nini pages ama ni tu kwa cover?
Moja tu hii jina penye kuna jina na hiyo inaitanga basi.
ile place, passport number, location yako, hadi county, not allowed.
Oh, that is not allowed. That is not allowed.
Kwa
That is your privacy.
Si amechukua si amepiga picha hadi pale place ya passport number.
Ako nayo hapa hata hebu
hata sidhani kama nina passport hapo. Nina passport ndio.
amefungua hivi,
Amechukua, amefungua tu hivi.
ama amefungua hivi.
Amepiga hapa.
Guys, amepiga tu hapa.
Usionyeshane. Welcome back to Girlfriend by Media. I'm the Ivano TV, and as you can see, we are.
Hey guys, I'm the only Chihuahua in this town. I'm Rehema Ndira.
So guys, as you can see, we are here. Tuko pale airport, sijui kama mnaweza ona. Tuko Jomo Kenyatta International Airport.
JKIA.
We were coming to pick our friend Angie Chihuahua, na kuna ametuambia kuna ile story imemchangamsha pale ndani ya flight, ndio tunataka atuambie. Chihuahua, habari yako?
Mnapenda udaku. Si mnapenda udaku.
Aha, kabisa.
Hao watu wawili wakiwa wameshikana guys, wanapenda udaku. Imagine wameacha manyumba zao, mabwana zao, wamekujia udaku. So wacha tukae chini tuwapee udaku.
Umbea.
So umbea mama.
Aha, nakwambia.
Umbea sasa ni hivi. Si Chihuahua kama Chihuahua.
Aha.
Nimepanda ndege yangu ya Arabia.
Aha.
Kumbuka kule hakuna mafuta wala chochote, hakuna kukula.
Aha.
Mimi ndo huyo nimeketi we kitako.
Aha.
Mama, nikapata mzungu we, mzungu mashallah. Mtoto ameumba kuumbika. Akaniambia nimekupenda Chihuahua. Acha kiti chako njoo ukae hapa. Nikasema we, nimepata mzungu. Mungu naye ni nani? Akaniambia itisha chenye unataka. Na unajua kutoka Taif, mama Mwarabu naye ni Mwarabu.
Aha.
Hajanilipia chochote kwa ndege. Sasa kufika pale mimi nina njaa. Namwambia ule nanio, libaba langu sasa, libaba langu libonge, namwambia
Sponyo.
Alikuwa white man kabisa.
ndio, kwani unataka uwe mweusi ametoka Sudan?
Aha.
Sasa kufika pale watu wangu, nikamwambia niitishie chakula, sisi kupiga nawe story kama hujaninunulia chakula, mimi napenda chakula.
Hapo ndani ya flight.
Hapo hapo kwa ndege, mimi ndo niliitisha.
Wewe ndio uliitisha.
Akaniambia as you wish.
Aha.
As you wish. Alafu watu wangu umejua nini? Nilikuwa nimevaa kimaskini watu. Nilikuwa nimevaa nguo ingine hivi, alafu nimeka inaitwaje hijab. Hijab akiangalia abaya, akiangalia hivi alikuwa za huyu ni
Abaya.
Ni kama uko na njaa maskini pole pale.
maskini, huyu ana njaa. Alafu mmoja nilikuwa nakaa kuhuzunisha huzunisha. Sasa watu wangu si yule Mwarabu akanisongea, akaanza kuniambia nimekupenda Chihuahua. Mimi unanipenda na utanioa, kwenyu ni wapi? Wewe unajua kwetu. Sasa
Saa hizo mnaongea Kiswahili ama ni Kiarabu?
Kizungu mama, Kiarabu tumacha Warabuni.
Okay.
Kumbuka tumetoka Taif, tumepatana wapi Sharjah. Tumepanda ndege moja tumekuja mama. Sasa kufika pale ule Mwarabu sana, ule mzungu sasa anataka kuniingiza box. Mimi nami kama Chihuahua. Nikaanza kumpea zile stories za kichiwawa. Nikaanza kumwambia unajua sasa kwetu tuna shida. Utanibukia hoteli niende nikalale huko, niamke kesho niende spa, niende kila kitu.
Aha.
Mwarabu si huu mzungu si akachukua passport yangu.
Aha.
Akapiga picha. Akaniambia wacha tukifika hivi nenda kununulia chakula. Mpaka saa hii sijapata chakula.
Bye.
Amepiga section gani picha ya passport?
Ya passport ama ya visa?
Ya mbele tu, no mbele tu kwa jina, kwa sababu alikuwa anashinda sasa jina langu naitwa nani? Namwambia naitwa Angie Chihuahua, anasema Chihuahua, what's that? Aju, haelewi. Lakini kumbuka nimemtia hasara. Na pale sasa mimi mwenyewe nashangaa. Huyu mzungu amepiga picha kwa simu yangu, passport yangu kwa nini?
Amepiga picha kwa nini?
Wewe unadhani anaweza kuwa amepiga kwa sababu gani?
Na unasema ndani ya flight alikubuyia nini chakula?
Sasa ukinunulia mtu chakula cha 20 CR, kwani ni pesa mingi?
Ai, si hiyo ni 600, ni pesa mingi bado.
Hata kama ni 600 mama, sasa ndo unapiga passport nayo.
Amepiga nini place ya exit yako,
Amefungua nini pages ama ni tu kwa cover?
Moja tu hii jina penye kuna jina na hiyo inaitwanga bas.
ile place, passport number, location yako, hadi county, not allowed.
Oh, that is not allowed. That is not allowed.
Kwa hiyo
That is your privacy.
Si amechukua si amepiga picha hadi pale place ya passport number.
Ako nayo hapa hata hebu
hata sidhani kama nina passport hapa. Nina passport ndio.
amefungua hivi,
Amechukua, amefungua tu hivi.
ama amefungua hivi.
Amepiga hapa.
Guys, amepiga tu hapa.
Usionyeshane, usionyeshane. Amepiga hapa.
Hapa.
Very wrong, very wrong.
Haitaonekana hizo namba.
So, umejua kwa ngoja amepiga ndio ni kama ID sikatai.
No, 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 this is not allowed. Hii ni kama ID.
Lakini sasa kupiga hivyo cha kukosea akanitumia kwa WhatsApp yangu bila kujitumia, akanitumia mimi kwa WhatsApp yangu.
Na si ako nayo pale kwa nini yake kwa
Kwa simu yake kwa gallery.
Ndio ako nayo kwa simu yake, lakini sasa amenitumia mimi kwa WhatsApp yangu, unaelewa? Sasa ndo sielewi alikuwa na haja gani ya kupiga simu ama alikuwa na haja gani ya kupiga passport yangu kisha aeke kwa simu. Labda nyinyi unajua,
Ungemuuliza, "Why are you taking a photo?"
labda niamini.
Hapana, sio mambo na kukuamini.
Haya, tuendelee na story.
Labda niamini guys.
Na sasa after kutoka kwa nini kwa flight hujamuona tena. You did not exchange maybe contact?
Contact. Na si ndio yeye ametumiwa nini kwa namba yake ya WhatsApp.
Guys,
So wamechange.
Oh, kwa hivyo walikuwa wamesha exchange.
tulisha exchange numbers cause tulikutana wapi?
Wame exchange contract.
Kwa ndege ya kutoka wapi? Sharjah. So tulipokutana pale lazima contract tunge exchange. Na after kufika hapa, si unajua kuna free wifi, kila kitu tulikuwa tunapewa. So tulikuwa tume exchange numbers. Lakini kutoka hapo guys, mimi sijamuona tena wala yeye pia hajanitafuta. So story imeisha hivyo, nimekunywa gahawa. Nimefurahia mashallah.
Na una namba yake?
Sina namba yake, sasa nafanya nini na nimefika kwetu?
Okay, so utaambia watu aje maybe wenye watapata masponye mabenten kwa ndege ndani ya ndege?
Be very much careful. The moment umefika Kenya guys, panda gari ya kwenda kwenu. Usitumiwe na mwanaume, labda unataka kusafiri uende pahali pengine. Umpatana naye ndio sijui umepata shida zipi Saudia, labda una pesa, amekupromise nitakupea kazi, nitakupea pesa, unaona? Lakini ile siku moja tu umeenda kulala na yeye, umespoil everything. Juu maybe atakupea mimba ama akupea ugonjwa. Hizo vitu viwili huwezi ukaziponya ponyoka. The moment umepata hivyo ugonjwa, labda unataka kusafiri uende pahali pengine, utashindwa guys. So be very much careful. Ni hivyo tu, kuwe mjanja.
Na huku Kenya una mbaba, sijaona umekujiwa na mbaba, ndio baba maybe ulidandia yule
Watu wangu, nilikuwa na mbabas, lakini kile mbabas alinifanya siwezi nikasahau. Ndio maana nimempigia sasa Ivano ajifanye mbabas sasa kuja nichukue.
Haina shida, baby girl. So guys, thank you so much for your time. Thank you so much for watching unto this far. Kindly, we urge you to support my sister Angie Chihuahua, support my sister Rehema Dira. She is my director, and please guys, nikiweka link hapa chini muende tu muwashow some love, kwa sababu we want to expand Gulf Online Media where we will be sharing all stories Bahrain, Qatar, Jordan, Kuwait, Saudi Arabia.
Lebanon.
Yeah. So please make sure umesubscribe. In case you would like us to come and pick you up pale kwa airport, tutakuja ukituambia, tutafute pale kwa TikTok, sorry, kwa Facebook. Go to Facebook, tafuta the Ivano TV Foundation. That is where my WhatsApp number is. Come alafu niambie, na ujue tunakuanga na mpaka security, eh? Kuja uniambie unataka nikukujie. I will come with Auntie Chihuahua and my director Rehema Dira.
Guys, mimi nitakukujia na maua, maua ya 50K. Ni bora umeambia tu Ivano unakuja. Hata kama hujakuja na chochote, hujatubebea anything, we don't care guys. We support Team Strong. Huku kule tumefika ni Mungu ametusaidia. So we don't need any money from you. Tunakukujia airport. Kama unataka tukuje na maua, you have to organize. Unatuambia mapema so that tujipange. Tunakukujia as a team, tunakusurprise. Hata labda unaweza kuwa umechanganyikiwa, umeacha vitu zako, tunakubebea, tunakupakia vizuri, tunakuletea maua. And you also subscribe to our YouTube channel because sisi tukiwasaidia pia sisi mnatusaidia. And that's how we grow. Na tutakuja ka team, mimi, Rehma na Ivano. So ukituona pamoja, just know that we are branding ourselves na tutakuwa tunatembea hivi pamoja guys.
Yeah, so guys, bye bye for now until next time.
Bye.
Bye.
Don't.
Forget to subscribe, like and also share kwa wenye maybe hawajaifika kwa channel.